That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way, meneja wa mtu mzima Ali Saleh Kiba kutoka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la AidanCharlie kutokea pale KingsMusic Records. Bana, of course amerusha dongo kwa wadau mbalimbali, lakini pia kwa watu wote ambao of course wamekuwa kimclash mtu mzima Ali Saleh Kiba au akimsema vibaya au kupinga kile ambacho amekuwa akikifanya katika harakati zake za kimuziki, na hasa ni kuhusu show zake ambazo ameperform kwa mwaka huu wa 2020. Speak about show ambayo aliperform kule mkoani Mtwara nchini Tanzania pale katika uwanja wa Nangwanda sijaona, lakini pia show yake aliyoperform kule mkoani Kigoma pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium. Hasa kama unavyofahamu ni kwamba mnamo Agasti 14 2020 bana Star Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava of course alifanya show yake kule mkoani Kigoma katika tamasha lake lilikuwa linafahamika kama Alikiba Homecoming, au sio? Hii ni moja ya show ambayo mtu mzima Ali Kiba aliperform mnamo Agasti 14 2020 pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium kule mkoani Kigoma. Hasa kabla ya show hii haijaanza ni kwamba mtu mzima Baba Levo kutokea K-Town, nikimaanisha Kigoma mjini, ni miongoni mwa watu ambao of course waliclash show hii ya mtu mzima King Kiba wakidai ya kwamba ni moja ya show ambayo of course ina maandalizi mabovu sana, lakini pia ni moja ya show ambayo huenda mtu mzima Ali Saleh Kiba akaibika, lakini pia ni moja ya show ambayo haitoweza kumlipa mtu mzima King Kiba kwa 100% kwa sababu cha kwanza ni show ambayo imefanyika katikati ya mwezi, lakini pia kutokana na kipato cha watu wa Kigoma Baba Levo akashauria kwamba huenda wasiingii katika show hiyo, hivyo akamtaka mtu mzima Ali Kiba aweze kusogeza tarehe za mbele katika show hiyo. Lakini baadaye tuliona mtu mzima Ali Saleh Kiba akamkaushia Baba Levo, lakini pia wakaendelea na mipango yao ambayo walikuwa wameshaipanga ya kufanya show hiyo mnamo Agasti 14 2020 pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium. Lakini pia tukiachana na issue ya Baba Levo kuweza kuclash show hiyo ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, tuzungumzie kwanza mapokezi ya mtu mzima King Kiba aliyoyapata kule mkoani Kigoma. Kama mnakumbuka ni kwamba siku ambapo msanii Ali Saleh Kiba alidondoka kule mkoani Kigoma, of course alienda kimya kimya, lakini pia alipata mapokezi makubwa sana kwa sababu watu wengi walijitokeza kwa wingi of course kumpokea mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Lakini pia baada ya msanii Ali Kiba kuwasili kule mkoani Kigoma, of course video clip zilitambaa kwa wingi kupitia kurasa za social network, special Instagram, lakini pia baadaye kukaibuka design fulani kurushiana maneno kati ya Team Kiba lakini pia na Team Mondi, kwa sababu kulikuwa na video clip mbili ambazo zilikuwa zikitambaa au zikisambaa kwa wingi kupitia mtandao wa Instagram, ambapo watu walichukua mapokezi ya mtu mzima Diamondplatnumz aliyoyapata kule mkoani Kigoma, then wakaunganisha na mapokezi ya msanii Ali Saleh Kiba kutoka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, wakaweka pamoja, then wakaanza kucompare kwamba ni msanii gani ambaye of course alipata mapokezi makubwa kule mkoani Kigoma. Na hapo bana kuliibuka ubishi mkubwa sana kutoka kwa timu hizi mbili, wengine wakidai ya kwamba Alikiba ameenda mwenyewe hajaenda na watu, lakini pia hajatangaza, na wengine wakarusha madongo upande wa pili kwamba Diamondplatnumz design fulani alienda na watu wengi sana, ndio maana alipata mapokezi makubwa sana, kwa sababu wapo mashabiki ambao walienda kumpokea labda wakiwa wamefuata mastaa wengine kuwaona, na ndio maana kulikuwa kuna umati mkubwa wa watu ambao walijitokeza kwa wingi of course kumpokea mtu mzima Diamondplatnumz. Sasa miongoni mwa mtu ambaye of course alirusha dongo kwenda kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba of course alikuwa ni kaka wa msanii Ali Kiba anayefahamika kwa jina la IssaAzam. Kama unavyoona right now kwenye skrini yako, huyu ndo IssaAzam, au sio? Bana, huyu ni ndugu yake kabisa na msanii Ali Saleh Kiba, lakini pia kutokana na interview ambazo amewahi kufanya mara kadhaa, anadai ya kwamba yeye ni kaka yake na msanii Ali Kiba. Bana, of course huyu siku zote amekuwa akijiita balozi wa mashabiki wa mtu mzima Diamondplatnumz, au sio? Akidai ya kwamba sehemu ambapo msanii Diamondplatnumz anakuwa akienda yeye lazima atangulie, of course kama msafisha njia. So amekuwa ni shabiki mkubwa sana wa mtu mzima Diamondplatnumz, lakini pia amekuwa of course yuko kinyume na mtu mzima Ali Kiba. Lakini hawa watu kama nilivyokusanua kwamba ni mandugu, huyu ni kaka yake na mtu mzima Ali Kiba, wakidai ya kwamba mmoja ni mtoto wa mama mkubwa, lakini pia ni mwingine ni mtoto wa mama mdogo. So mama yake na Kiba na mama yake na IssaAzam ni mandugu kabisa wa damu, au sio? Sasa IssaAzam ni miongoni mwa mtu ambaye of course alirusha madongo kwenda kwa mtu mzima Alikiba, akilinganisha mapokezi aliyopata mtu mzima Diamondplatnumz, lakini pia akakompea na yale mapokezi ambayo aliyopata mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia akampiga madongo kwamba design fulani kumbeza kaka yake mtu mzima Alikiba, akidai ya kwamba hajapata mapokezi makubwa kama aliyopata mtu mzima Diamondplatnumz. Na baadaye bana, baada ya show kupigwa pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium bana, msanii Ali Saleh Kiba akajiandikia rekodi kwanza kupiga show ambayo kwanza ilikuwa imeingiza watu 13,000, lakini pia tiketi zote zikauzwa na zikaisha. Na baada ya show kuwa imefanikiwa kwa 100% kama nilivyokusanua before ni kwamba hasa meneja wa msanii Ali Saleh Kiba maarufu kama AidanCharlie of course alirusha madongo kwenda kwa watu wote ambao before walionekana kama kuiclash au kuipinga show hii ya mtu mzima King Kiba kwamba isingeweza kufanikiwa kwa 100%, au sio? Ambapo baada ya show ile kuweza kumalizika bana, AidanCharlie kupitia ukurasa wake wa Instagram of course alishare picha hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako. Kama unavyoona ni picha ambayo of course inaonyesha umati wa watu wengi ambao walijitokeza katika show hii ya mtu mzima King Kiba, lakini pia akaambatanisha na maneno yaliyosomeka kwamba itoshe kusema tu kwamba watu wote walilipa. So hili lilikuwa ni dongo ambalo lilienda kwa wadau wote ambao of course walikuwa wakimbeza mtu mzima Alikiba akidai ya kwamba show yake ingekuwa ni show mbovu, lakini pia ni show ambayo isingeweza kufanikiwa kwa 100%. Lakini pia Alikiba akathibitisha kwamba mimi ni King of Bongo Flava kwa kuweka rekodi ya kujaza uwanja ule kwanza wa Lake Tanganyika Stadium, lakini pia watu zaidi ya 13,000 wakinunua tiketi na kushiriki katika show hiyo ya mtu mzima King Kiba. Bana, una mtazamo gani kwanza kuhusiana na drama hizi ambazo zilikuwa zikiendelea katika social network mnamo Agasti 14 2020 baada ya msanii Ali Saleh Kiba kuwasili kule mkoani Kigoma? Bana, drop maoni yako hapa chini, mimi comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.